Swala la usalama wa mtoto lisibakie kwa ajili ya jeshi la polisi na vyombo peke yake. Mtoto anapokuwa ametoka mikono mwa wazazi na walezi, tunapowakabidhi watoto wetu shule zote na binafsi na za umma, kwenye vyombo vya usafiri, tutumie teknolojia itusaidie kuimarisha ulinzi na uangalizi wa watoto wetu. Swala la ufungaji wa kamera kwenye vyombo vya usafiri, kwenye school buses, niwaombe sana jeshi letu la polisi tushirikiane na shule binafsi na za umma katika kuimarisha uangalizi na usalama wa watoto kwa kuhakikisha jambo hili linazingatiwa. Na niwaombe wazazi na walezi wenzangu, tunapopeleka watoto kwenye shule hizi, jambo hili tulisisitize. Aina ya chombo cha usafiri ulichonacho kwenye shule yako kikoje? Kwanza usalama wa chombo chenyewe, yale mabasi mikweche ambayo ni mabovu, spana mkononi, yanahatarisha usalama wa watoto wetu. Sisi wazazi na walezi ambao tunapeleka watoto kwenye hizo shule tuna nafasi ya kushinikiza hili liweze kufanyika, kwa sababu sisi ndo tunalipa ada.
Jina naitwa Mwalimu Ezekiel Elfas Molel, ni mkurugenzi wa shule za Blessing Model Schools Mwanza. Shukuru Mungu kwa kufanikisha kupatikana kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wametekwa. Nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana bila Mungu sisi tusingeweza kitu chochote kabisa. Naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani, IGP, RPC na mkuu wa mkoa wa Mwanza na vyombo vyote vya dola ambavyo wamesimama na sisi kuweza kututia moyo na kuweza kupambana kuhakikisha kwamba watoto wanapatikana. Na washukuru wazazi wote kwa kusimama na sisi kwa kututia moyo. Shule ya Blessing ni shule ambayo haijaanza leo, zaidi ya miaka 15. Hatujawahi kupata changamoto kama hii. Imekuja kama jaribu, lakini Mungu amesimama kututetea.
Kwa majina naitwa Mchungaji Edwin Ndiamkama. Sisi wazazi, ili tukio la utekaji wa watoto tulipokea kwa mshtuko mkubwa sana, hasa ukizingatia kwamba kwa muda mrefu sana hii shule imekuwa ikioperate bila kusikia shida kama hii. Tukaomba Mwenyezi Mungu asaidie hao viongozi na jeshi la polisi na vyombo vya usalama waliokuwa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watoto wanapatikana.
Jeshi la polisi tunalishukuru kwa sababu lilikuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Toka waliposikia taarifa hizi walikuwa bega na bega, lakini sisi kama wazazi ambacho tulikuwa tunafanya zaidi ni kuingia magotini kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa sababu kwa nguvu zetu tusingeweza, bali ni Bwana amefanya. Natoa ushauri kwa wazazi, mtoto anapotoka nyumbani hakikisha ameangalia mtoto amepanda gari gani, na sio gari tu. Nadhani magari mengi ni mazuri, magari mengi ya shule ni mazuri,